Naamini wame boost confidence yao, inaweza kutusaidia kwenye mechi za ligi zinazofuatia.
Ali, dakika 20 za kwanza Simba alionekana kushambulia sana, watu wakasema leo Simba leo kuna kitu anakitaka. Wewe ulikuwa kwenye hali gani kwenye zile dakika 20?
Hali ya kawaida hawa tunawajua. Fuatilia michezo yote ambayo tumecheza na Simba, huwa wanaanzaga hivyo, wanaanzaga juu, alafu baadaye moto unakata, tunachukua mechi kama. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana ukiwa unacheza na Simba, lazima wataanza kwenye tempo ya juu.
Hali nini kinachangia hicho? Kwa sababu kuna mabadiliko mengi ya wachezaji wapya, lakini
Mwaka jana niliwaambia hii kauli na ikaja ikawa mjadala mkubwa sana wakati nimewambia hii kauli. Na nilisema ile kauli pia ni riski kazi yangu, kwa sababu nilikuja mbele nikasimama kama mwanachama na nikamwambia rais wa club, tunakuomba rudi tufanyie usajili, rudi katika mfumo ambao ulikuwa unaofanya miaka yote. Kauli ile ilijadiliwa sana, lakini naamini leo wanayanga wote wameelewa kwa nini nilikuwa napiga kelele rais wa klabu yetu arudi kusajili timu. Mmemwona Albert Kangwanda leo, what a player, yupo katika kiwango cha juu kweli kweli. Mmemwona Zakwani leo, what a player, kiwango cha juu kweli kweli. Ameanza Peter Shalulile. Hakuna central defender wa Simba leo atalala bila panado. Wamekimbizwa sana, wamefukuzwa sana pale mbele. Amekuja baadaye Sheikh Ibrahima Toure, kaholdi sana mali pale juu. Kwa kila ambaye ameingia kwenye timu yetu mpya, mmeona tena, mmeona impact kwenye mchezo mkubwa. Imagine mechi ya kwanza, mechi kubwa, na wameonyesha impact yao. Bado hapo tuna Ngoma, tuna Komara, tuna Faruk Komara, wote hao watakuja kucheza kuhakikisha timu yetu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, lile ombi langu, ile kiu yangu ya rais wa klabu kurudi kusajili timu, amerudi na timu tunaiona. Na ameniambia bado kuna vitu anaviweka sawa, tunataka tuwe na booster kweli kweli ya kuitikisa Afrika, sio tu hapa Tanzania, tuwe na booster ya kuitikisa Afrika msimu huu inshallah.
Ali, siri sasa, siri ni nini?
Kuna sababu labda zilizosababisha kukosekana.
Kwa sababu wengi walikuwa wanaamini huenda Yanga akapoteza leo, kwa sababu ukilinganisha Simba na Yanga, Simba wamekaa pamoja kuliko.
Sisi mwaka jana tulidrop ubora wetu, ilikuwa ni sahihi tulidrop ubora wetu, lakini kati ya kushuka kwa Yanga, Simba alivyokuwa bora, bado Yanga iliyoshuka ilikuwa bora mbele ya Simba. Tuliweza kupata sare michezo miwili ya ligi tukiwa tumeshuka kidogo ubora wetu. Kwa hiyo niliamini injinia angeweka booster kadhaa kwenye timu yetu, hizo booster zingepandisha ubora wa timu na tungepata matokeo dhidi yao. Simba hawawezi kuisumbua Yanga iko kwenye quality yake, hawana hiyo timu. Kwa mfano ule striker wao, nilikuwa naongea hapa na JB, nikamwambia JB, hela za mpira bado zipo, weka jitihada kidogo, wiki tatu, push up mbio, push up mbio, anachukua hela ya Dumbia. JB msanii, nilikuwa namwambia, yani nilikuwa namwambia hela ya mpira bado ipo, weka jitihada, asubuhi push up, punguza kula vitu vya sukari sukari, mafuta, push up mbio, uko bichi hiyo.
Naingia azime yeye
Wiki tatu JB angeanza juu na angekuwa na madhara pale.
hajakuumizeni kichwa kabisa.
Yule.